Karibu.
Asante. Samahani.
Tina.
Be, sasa
Yaani leo ndo umenikumbuka wewe, muone.
Ndio.
Shoga yangu jamani, za siku mbili.
Salama mdogo wangu Tina, habari ya siku?
Ni nzuri za wiki 2 shoga yangu.
Nzuri kabisa, karibu sana.
Asante, unaendeleaje?
Mimi niko salama, buheri wa afya.
Za hapa nyumbani shoga yangu.
Njema. Karibu kiti.
Jamani, nimekumisi hatari.
Nilijua tu.
Yaani kabla sijakaa hapa, nina ubuyu hatari shoga yangu.
Wacha we, wacha we.
Kwambia tunanielewa tena.
Aisee.
Sina mambo mabaya.
Nakujua. Niko tayari kusikia. Nini kimejiri huko mjini?
Nakwambia shoga yangu.
Aha.
Yaani nilipita kwa Sara.
Ndio.
Nilivyomkuta Sara shoga yangu. Sara anatembea na bwanangu kweli?
Nini?
Shoga yangu, we acha tu, tuachane na hilo.
Ah?
Leo nileta kubwa zaidi kuhusu shughuli ya Majaneti.
Ndio.
Majaneti ameshapeleka vitambaa kwa Mama Ashura.
We.
Unalijua hilo?
Aku mimi nilikuwa sijui chochote.
Shoga yangu kweli?
Nani angeniambia sasa kama sio wewe? Na wewe ndio umenisusa wiki 2 zote jamani. Shoga yangu.
Takususaje shoga yangu? Unajua si mambo mengi mjini hapa.
Naona.
Nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti, mimi ni mgeni katika mazingira haya.
Ndio.
Kumbe nilikuwa naomba kama unaweza ukanielekeza kwa mwenyekiti wa mtaa huu ili niweze kuhifadhi vitu vyangu kidogo ili viwe na usalama zaidi yani.
Ah, umetokea wapi?
Mimi nimetokea kijiji cha mbali kidogo huko vijijini kidogo.
Sawa. Kwa hiyo una vitu gani vya thamani?
Vitu vyenye ninavyo sio vikubwa sana, ila nilikuwa na document kwenye begi langu hapo na nilikuwa na hela kidogo kwenye simu kama milioni 1.5 hivi.
Ndio.
Kumbe nilikuwa nataka nikimuona mwenyekiti nipate kuvihifadhi kwa ajili ya usalama zaidi.
Ah. Ndio. Sawa. Samahani kidogo napokea simu. Halo? Unaongea na mwenyekiti hapa. Ah. Lile gari la taka? Litapita leo. Litapita leo. Sasa hebu ngoja kwanza nina mgeni kidogo. Ah, asante. Sasa pasi na shaka mimi ndo mwenyekiti.
Naam.
Mimi ndo mwenyekiti, jisikie uko nyumbani, lakini hizo mali zako na mimi zitakuwa salama. Umesema kwenye simu kuna shilingi ngapi?
Kwenye simu nina milioni 1.5.
Sawa. Hizo zipo salama kabisa.
Asante.
Zipo salama kabisa. Sasa fanya kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Ili tuwe na imani na mazingira yako. Hebu fanya kwanza kunirushia shilingi 350,000 kwanza hapa. 350,000, sawa?
Lakini mwenyekiti, samahani, nilikuwa naomba kuzihifadhi nje na mazingira haya barabarani.
Ndio.